Ndio bwana Cordo, tunasema tena karibu kwenye televisheni yako La Voix d'Uvira TV.
Ya, asante sana.
Ndiyo, moja kwa moja kuna swali ambayo ulisema kwamba Kabila alitoka kupouvoir, hakuna kitu ambacho aliacha. Tulitaka utoe mfafanuzi kuhusu jambo hilo ambalo ulizungumza.
Ndiyo bwana journaliste, nawaza nimeonyesha watu kwamba Rais Joseph Kabila Kabange hakuna kitu ambacho ameacha kwenye utawala, kwa sababu ametawala muhula wa miaka 18 ambayo tumempatia, tumemwamini, na aliongoza kama kiongozi ambaye ana matumaini kwamba madaraka ikiisha wengine wataongoza, maana mahali alipokuwa kulikuwa watu wengine. Angebaki kama mshauri sasa wa siasa iliyoko, lakini tumekuja kugundua kwamba vita vyote ambavyo tumepitia vya M23, CNDP na leo Twirwaneho, Android, ilikuwa ni mpango wake. Na sasa tukiangalia watu ambao wamekufa, wamefariki ni milioni ya Wakongomani.
Ndio.
Sasa yeye haoni kabisa kama kuna huzuni ya watu ambao wamemupa utajiri, wamemupa jina na wamemupa madaraka, wamemupa heshima, na watu wanakufa Nord Kivu, Sud Kivu. Kwa nini yeye hawezi kuleta mchango wa amani kama rais mstaafu? Na ndio maana tumekuja kushituka, yeye ndio anakuwa nyuma ya M23.
Ndio.
Jiulize, mtu kama nani ndio mwenye alikuwa president wa CENI, walimwamini kama pasteur, lakini leo anakuwa nyuma ya hawa Wanyarwanda ambao wanataka kugawa nchi yetu na kunyang'anya Wakongomani miliki yao, nchi yao. Sasa nilipochunguza nikaona kwamba hakuna kitu Kabila ameacha kwenye utawala. Unanielewa bwana journalist?
Nakufuata vizuri.
Hakuacha kitu kwenye utawala, aliacha madaraka ya Wakongomani ambayo walimpatia. Anapaswa kukubali kuishi kama raia mkongomani kama watu wengine. Na osi Wakongomani walimwamini wakamfanya sénateur en vie. C'est une grâce yenye alipewa. Sasa hakuna kitu ambacho Joseph Kabila Kabange aliacha kwenye madaraka. Na kama kuna kitu ambacho amekiacha, atuambie sisi Wakongomani tumrudishie nacho ili tuwe na amani kwenye nchi yetu.
Yasemekana kwamba kuna maaccords ambazo waliweza kusaini ambazo Rais Felix Tshisekedi hakuweza kurespecter.
Bwana journaliste, na président garant de la nation Tshisekedi, nchi sio yake. Unanielewa?
Nakufuata vizuri.
Tshisekedi naye ni Mkongomani aliyeinuliwa kuongoza wengine Wakongomani. Yaani nchi ni ya Wakongomani. Laurent Désiré Kabila alisema hivi, je n'ai jamais trahi le Congo.
Le Congo.
Kwa sababu alijua kwamba nchi si yangu, nchi ni ya Wakongomani. Wale ambao watakaoishi nchi ni yao. Ambao walikuwa wa rais wangapi hata Joseph Kabila Kabange afikirie pale. Anaweza kusaini maaccords, maaccords hayaipeleka ka nchi bwana journaliste. Inachoongoza nchi ni katiba, constitution. Basuivre constitution ya nchi ya Kongo, nchi ya Kongo itanyoroka, nchi ya Kongo itaongozwa, nchi ya Kongo itajengwa. Na ndio maana tunasema Wafaransa wanasema hakuna mtu mwenye iko yulu ya sheria, wote wako chini ya sheria. Awe président de la République, ile ile sheria ambayo ameiweka ndio inaweza kumfunga. Hauko naona wa ministre wanafunga wana journalist, ni kwa sababu sheria ikisimama, wakitumikisha constitution ile maaccords, hakuna nchi ambayo inayoongozwa na maaccords, wana journalist.
Tubaki hapo hapo. Juzi usiku gouvernement provincial ya M23 iliteua zaidi ya vijana wetu wa Uvira wa ine ambao watatumika kwenye government hiyo, na ni hao hao ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo kama vile wewe mzalendo pia coordinator wa wazalendo, unaweza ukatoa ujumbe gani kwa watu ambao labda wako hapa Uvira lakini wako wanafanya jungle na M23?
Bwana journaliste, unajua kuna Wakongomani wenye wako vibaraka wako na njala ya mkichwa. Unaona, mtu anaweza kuwa intellectuel mais moins intelligent. Unanielewa?
Nakufuata vizuri.
Intellectuel mzima ni mtu ambaye analeta mambo, anacréer kitu cha kusaidia kwao na kusaidia nchi yake. Lakini wewe unafanya unaenda kusoma ili uje kuangamiza baba yako na mama yako. Vous n'êtes pas intelligent. Tu peux être intellectuel, mais moins intelligent. C'est parce qu'un intellectuel, c'est bien lui mwenye anakala na combattre ennemi wa nchi yake, ambaye anaweza kuua raia na kuiba mali ya nchi.
Unanielewa bwana journaliste?
Nakufuata vizuri.
Il y a les gens qui savent que c'est la politique. Non, ce n'est pas comme ça qu'on fait la politique. Unanielewa journaliste?
Nakufuata vizuri.
On fait la politique pour réunir, pour construire, pour battre l'ennemi. Ce n'est pas pour diviser, ce n'est pas pour balkaniser votre pays, ce n'est pas pour chambarder votre pays. Ça, ce n'est pas une intellectualité. Vous êtes bête sans savoir. Vous êtes voyou sans savoir. Cela veut dire que tu ne connais pas ce que vous allez wenye ulifanya kwenye masomo. Alors, ce que je vais vous dire, batoto yetu ambao walienda nyuma ya Wanyarwanda. Nyuma ya Wanyarwanda hawajui Wanyarwanda, na kama wanajua Wanyarwanda wako ni vibaraka na ni wajinga wa akili, wana njaa ya akili. Unanielewa bwana journalist? Utawala unatoka kwa Mungu. Mimi niko pasteur, lisez Warumi sura 13 inasema kila mamlaka inatoka kwa Mungu na ile iliyoko imeamriwa na Mungu.
Ndio.
Sasa wasubiri muda wao. Nchi kama Mungu amekuandikia utakuwa mkuu kiongozi, haiangalii ulisoma, haiangalii au kusoma. Daudi hakujua siku, Daudi hakujua maendeleo, lakini alitawala Israeli. Na alikuwa mfalme wa kwanza aliyesimamisha nguzo za Israeli na hakusoma. Unanielewa bwana journalist?
Nakufuata vizuri.
Alors kama Mungu amekuandikia kwamba utakuwa kiongozi wa kitengo fulani, utakuwa yeye, na kama Mungu akuandikia hata utafute namna gani hauwezi kuwa. Unanielewa? Hawa vijana ambao wamekwenda kujiunga na M23 AFC, bwana journaliste, walijua kwamba iko ni ile wakati wa RCD Goma ya Azarias Ruberwa na Moise Nyarugabo Manwa. Sasa waulize vijana ambao tumewapoteza, massacre zote ambazo mimi Samadari nimecommemore, ambao watu wameuliwa na hawa Wanyarwanda Watusi, imewaletea faida gani wao hao ambao wanakwenda kujiunga na M23? Mnyarwanda auwe baba yako, auwe mama yako, kisha nyuma uende kumpigia mikono. Uko mjinga wa akili na uko na njala ya mkichwa. Hao sio wakongomani halisi. Ni watu ambao wamejiingiza kwa wakongomani kwamba wakongomani, na kumbe sio wakongomani. Lakini mkongomani halisi ataijua faida ya nchi na uzalendo wa nchi na kulinda raia. Maana kila raia ana haki kuishi kwa amani kwenye nchi yake. Maana wakongomani hawajawahi kuvamia Rwanda, wakongomani hawajawahi kuvamia Uganda, wakongomani hawajawahi kuvamia Kenya. Kwa nini sasa waje kuvamia wakongomani na kumwanga damu isiyokuwa na hatia ya wakongomani? Bwana journaliste, hao vijana ambao wamekwenda kujiunga na hao Wanyarwanda hawana akili, wako na njala ya mkichwa. Wajiulize, twende kujiunga na Wanyarwanda ili wawapatie nani? Gouvernement ya Wanyarwanda. Nord Kivu walitia mkongomani kwa gouverneur, walitia Mnyarwanda Mtusi. Unanielewa vizuri?
Nakufuata vizuri sana.
Bukavu walitia wanani? Walitia mkongomani kwa gouverneur, walitia Mnyarwanda Mtusi na ajua wake iko Minembwe. Unanielewa?
Nakufuata vizuri.
Yaani wao wanapelekwa kama vibaraka visiojua wapi tunatoka na wapi tunaenda. Sisi wakongomani ambao tunatembea na wakati na neno la Mungu, tunajua kwamba hakuna utajiri kama kuipenda nchi yako, na hakuna utajiri mwingine kama kupigania nchi yako. Na neno la Mungu linasema kwenye Luka ukisoma 17 na kushuka, anasema adui asiyetaka umtawale awamulete mbele yako wamchinje na akufe. Na ukiua adui mmoja unaponesha 10,000 ya watu wa raia yako. Sasa hao vijana ambao wanakwenda kujiunga na hao Wanyarwanda, Watusi wa Rugaruga ambao wamekuja kuvamia nchi ya Kongo, hao Wakongomani sio Wakongomani wana journalist, ni watu ambao wamejiingiza ndani ya Wakongomani, lakini damu yao sio ya Wakongomani.
Kwa hiyo ujumbe gani sasa unapatia wakongomani wote kwa ujumla?
Ujumbe ambao napatia Wakongomani kwa ujumla, ingekuwa tumeona ubaya wa Tshisekedi, sisi wenyewe tulimpa madaraka, tungemtoa kwenye madaraka. Na ni leo bwana journalist, na ni tunajua kwamba Tshisekedi yuko kwenye madaraka ya manda ya muhula miaka 5 naondoka, mwingine anaingia.
Nakufuata vizuri sana.
Hata afanye miaka 10. Joseph Kabila Kabange amfanye miaka 10, 18. Nani alimtoa kwenye madaraka?
Hakuna.
Alingoja wakati madaraka yake lisha. Naye Joseph Kabila Kabange na wengine wakongomani wafanya siasa hawangeuisha warahia wakongomani bure. Wa maskini wa Mungu hawajui siasa, wa mama hawajui, watoto hawajui siasa, vijana wengine hawajui siasa, lakini leo wanauliwa bure. Hakuna dhamiri.
Unanielewa bwana journaliste?
Nakufuata vizuri.
Sasa siasa yao inaufanya kuperturber, kupoteza milioni ya Wakongomani. Unanielewa? Yaani watu watembee na muda na wasubiri muda na wangoje muda wao. Joseph Kabila Kabange amefanya miaka 18. Walikula hii nchi, walitajirika, walipewa maheshima. Unanielewa bwana journalist? Sasa wao nao wasubiri muda, waache muda ukipita, Joseph Kabila Kabange, wengine Wakongomani wataingia kwenye madaraka. Waache mandat ya Tshisekedi iishe, nao ndio warudie kwenye madaraka. Lakini kufanya siasa ya kibandia ili kugeuka kuja kuwa Wakongomani, hiyo sio sahihi. Siasa ni siasa ambayo ni ya ubovu wa akili, ni siasa ambao inaleta chuki, ni siasa ambao inagawa raia Wakongomani. Unanielewa bwana journalist? Kwa hiyo naomba Wakongomani wote ambao watanifuata, wenye wako ndani ya nchi na ambao wako nje ya nchi, wakati nchi iko kwenye mandat, kwenye demokrasie, c'est que président mwenye taikala kwa ile pouvoir démocratique iko na mandat.
Nakufuata bwana.
Alors tuwe tunasubiri mandat ya mtu inaisha, atumike vizuri, atumike vibaya, ikiwa hagusi kuua Wakongomani, ule mtu mandat yake itaisha na tutachagua tena vizuri, kama vile tulingoja Joseph Kabila Kabange mandat ya kwanza, mandat ya pili, akaprolonger mandat na hata ikafikia yeye kutoka, akaacha madaraka bila matatizo, na hapo tukamfurahia Kabila sababu amepana madaraka bila matatizo. Lakini sasa kinyume ya hapo, aliunda chama cha wabandia, alikuja na Watusi sio Wakongomani, alikuja na Wanyarwanda kutoka Rwanda, waliorganiser empire Hima Tutsi, na ile empire Tutsi Ngotani ni Watusi kutoka Uganda, ni Watusi kutoka Rwanda, ni Watusi kutoka le pays des Nilotiques. Kwa sababu gani? Waorganiser pays stratégique de minerais yenye itawapatia nguvu ya kufanya ile empire Hima Tutsi kwa kucoloniser Babantu ba Afrique centrale mzima. Hiyo ndiyo ujumbe wa Kongomani ambao hawajui. Kuna wengine wa Kongomani vibaraka wanakwenda kwenda kichwa kichwa, hawajui malengo ya hawa Watusi wa Rwanda. Parce que on savait que notre pays du Congo, c'est un pays riche ambayo itawapatia sasa kuunga ile empire Hima Tutsi Ngotani yao na kutengeneza kupiga Afrika mzima, ili wao Watusi les Nilotiques batawale Babantu mu Afrika mzima. Yani kila nchi ya Afrika baweke président awe Mtusi. C'est ça l'objectif des Nilotiques. Maintenant, nous, tant que les Bantous, nous sommes nombreux, on ne peut pas accepter ça. Alors Wakongomani ambao wako wanaenda kamilisha mawazo ya Watusi, na ndio maana hao watakufa na wataanguka bila kujua, na mazishi yao haitakuwa na thamani, sababu watakuwa bako inutile, habako utile mu peuple congolais. Tunawaomba msiingie kwenye siasa ya kitusi ambayo inalenga kutayarisha Watusi kwenye nchi yetu. Mwacha niwaambie, Joseph Kabila Kabange ameweza kutayarisha Watusi. Sisi wa Maimai tulimpigania kwamba tunapigania Kabila. Alafu alianza kuinua Wanyarwanda, anawaweka kuwa wageneral. Waangalie wagenerale 38 Mkongo Watusi, tena wageni wageni anawaweka, mais les natifs du Congo comme les Maimai hawakuwapatia magrade. Est-ce que tu vois ça, les journalistes? Walianza kufunga wa Maimai, walianza kuua wa Maimai na kunyanyasa tout un colonel wa Maimai anatembea na mgulu, mais un major wa Mtusi anatembea na convoy na mascot. Unaona gisi Kabila anaenda na watayarisha ili kufikia sasa hii wakati. Hiyo maaccord yenye nasema yenye iko na dai Tshisekedi, bwana journaliste, nimekuambia kwamba maaccord haiwezi kuongoza nchi. Ukiangalia Burundi inaongozwa na katiba. Ukiangalia Rwanda inaongozwa na katiba. Ukiangalia Kenya yenyewe inaongozwa na katiba.
Na hata Tanzania.
Tanzania inaongozwa na katiba. Sasa kwa nini maaccord yenye iko en dehors ya katiba ndio iongoze nchi ya Kongo? Voilà cela que Wakongomani wanapaswa kufungula macho, wavale malunettes yenye watasoma muda na siasa ya hawa Wanyarwanda ndani ya nchi yetu. Unanielewa?
Nakufuata mzee.
Hapo ndipo kusema ya kwamba sisi Wakongomani Tuingie kwenye siasa ambayo itakuya kutugeuka kesho. Wakongomani, na wapa angalisho, mjue wapi mtaacha watoto. Maana Wanyarwanda wenyewe wanajitapa na wanajidai kwamba watamiliki Wakongomani hadi Yesu kuja. Sasa wewe Mkongomani unasikia vile na unajua vile. Nimekuonyesha madetail ya mzee Joseph Kabila Kabange, namna gani aliandaa Watusi kufikia wakati huu. Watusi wawe wengi kwenye arme, na unajua wakati mwenzako anakutangulia kwenye arme, wewe unakuwa kama mtumwa wake, bwana journalist. Unanielewa? Hapo ndio Wakongomani nakuja kufungua Wakongomani. Mimi kama mwanajeshi wa raia, mtia moyo wa raia, na mimi ni kupanda uzalendo ndani ya raia Mkongomani. Mkongomani uliyeko, jua siasa iliyo kwenye nchi yako, na usiingie kwenye siasa ya ugeni. Siasa ya Joseph Kabila Kabange sio siasa ya wananchi. Ingekuwa ya wananchi, Joseph Kabila Kabange angekuja kwa Wakongomani, hangekuja na Wanyarwanda Watusi. Unanielewa bwana journalist?
Nakufuata vizuri.
Joseph Kabila Kabange angekuya, anatuona, anatuambia aache hao Wanyarwanda Watusi, tungeenda na yeye. Lakini vile alileta tena Wanyarwanda, anakamilisha planification de balkanisation ya ile RCD Goma ambayo iliyotangulia. Hapo tunakuwa na point d'interrogation kujiuliza, je, tulimchagua ni Mkongomani? Je, kweli alikuwa mtoto wa Laurent Desire Kabila au hakuwa mtoto wa Laurent Desire Kabila? Kwa nini siasa anayoicheza mpaka Wanyarwanda? Kwa nini ameleta wanajeshi Wanyarwanda? Na kwa nini hayakanusha jambo kwa sababu ya hawa Wanyarwanda kuwa Wakongomani? Na hawa Wakongomani wamempa madaraka, na hawa Wakongomani wamempatia utawala. Hiyo ndiyo maswali yetu sisi kama wanajisi tunaojadili siasa na kuchunguza siasa ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo mjue ya kwamba tumeumbwa na Mungu na Mungu katupa nchi yetu ya Kongo. Tuna haki kutetea nchi na tuna haki ya kusemea nchi, maana katiba ya nchi ya Kongo inatupa kusema, na isipokutupa kusema, tuna haki ya kusema kama watumishi wa Mungu, kuonyesha ukweli wa nchi ya Kongo, sababu hatuna nchi nyingine ambayo tunaweza kwenda kuitetea. Lazima tutetee ndani ya nchi yetu na tupiganie nchi yetu, maana Joshua amepigania milima yake, Daudi amepigania kabila yake ya Israeli, Johni amepigania taifa yake, na nielewa na journalist Ezra amepigania taifa lake, na sisi tunapaswa kupigania taifa letu, tupiganie nchi yetu, nchi isigabuliwe na hawa Wanyarwanda warugaruga ambao wamekuja kugawa Wakongomani na wamepanda ukabila.
Nakufuata vizuri.
Zamani hatukujua Mufira, zamani hatukujua Mfuliru, zamani hatukujua watu wote tulikuwa wamoja. Wanani walileta ukabila? Ni hawa Wanyarwanda, maana Wafaransa wanasema diviser pour mieux régner, bwana journaliste. Na taarifu Wakongomani, mimi ninakuja kupanda uzalendo kwenyu, na mjue siasa iliyoko sio siasa ya kuponyesha Mkongomani au kupigania Mkongomani. Ni siasa ya kugawa nchi ya Kongo ili baadaye muwe watumwa wa hawa Wanyarwanda, Watusi, Wanilotiki wa Empire kwenye chama yao ya Empire Hima-Tutsi ambayo imetengenezwa na Museveni wa Uganda na Kagame wa Rwanda, na imetengenezwa na Buyoya wa Burundi.
Wa Rwanda.
Hiyo ndiyo ilitengenezwa Empire Hima-Tutsi kwa sababu watafutie nchi ya Watusi ndani ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo Mkongomani, je, utakubali unyang'anywe nchi yako na uwe mtumwa? Ni swali kwenyu na washukuru sana. Ni Ambassadeur de la Paix Samadari Mwami Wembasi.
Tunakushukuru.
Asante.